Kwani namshukuru Mungu. Kabla sijamfahamu Deogratus Sanga, nilikuwa namfahamu mjomba wake, shangazi zake, wajomba zake, tulikuwa tunafahamiana vizuri sana. Pia kuna kakake pia, yaani ndo nilikuwa namuita kaka, na huyu nilikuwa namuita kaka, akawa hataki kuitwa kaka, anasema nani kaka yako? Nikimwambia kaka anasema nani kaka yako? Ndio hivyo yani.
Sasa nawe kwa nini ulikuwa unamuita kaka lakini mbona ulitaka kutukosesha ubwabwa eh?
Nilikuwa namuita kaka kwa sababu mjomba wake, shangazi yake, nilikuwa nawaita mama, baba. Mjomba wake mwingine nilikuwa namuita kaka, mjomba wake mwingine kaka, kakake mwingine kaka. Kwa hiyo na yeye nilivyomfahamu nikawa namuita kaka. Lakini akasema toka uko nani kakako?
Kwa hiyo bwana ikabidi kwanza aya bwana safari yake ilikuwa ngumu sana.
Sana.
Kwa safari yake ilikuwa kwanza anatakiwa kwanza akanushe neno kaka.
Yes.
Afu ndo baadaye ajaingize ajenda. Ai bwana, jamaa mpambanaji, tumpige makofi bwana, tumpige makofi. Na nadhani wanaume wanaelewa hiyo mchakato wa kutoka kwenye ukaka mpaka uje uingie huko na kutaka kuingia, mchakato ni mgumu. Huyu Mkinga mpambanaji kweli. Makofi mengine tena kwake.